Ndugu wanahabari, kwa jina naitwa John Paul Mlabu, ni katibu wa Jumuiya ya Wana CCM wenye ulemavu Tanzania. Niko hapa nikiwa nimeongozana na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na watu wenye ulemavu na kundi la wasanii wa Tanzania ambao kwa msingi sisi tunawatafsiri kama ni wazalendo wenzetu. Tuko hapa kwa ajili ya kuishukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo kimsingi imetuhakikishia uwepo wa mazingira rafiki katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa serikali ambao utafanyika Oktoba 28 mwaka huu. Kwa kuwa kuna mazingira rafiki yatatupelekea na sisi watu wenye ulemavu kushiriki kwenye uchaguzi huu pasipo na vikwazo. Kwa hiyo hili tunaishukuru sana tume na tunaomba yale ambayo yamebaki yaweze kukamilishwa ili ifikapo tarehe 28 kila mtu mwenye ulemavu aweze pia kushiriki kikamilifu katika zoezi hili ambalo litafanyika na litapata kiongozi wetu wa kitaifa. Sisi kama kundi maalum, kama kundi nyonge ambao tumenufaika na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi za uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tumeshiriki kikamilifu kila eneo kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanashiriki kwenye masuala mazima ya kampeni. Na tunashukuru sana, kampeni zimekwenda vizuri, ingawaje baadhi ya wagombea na vyama vya siasa wamekuwa wakizungumza maelezo ambayo yanatutia shaka sana. Maelezo hayo yamekuwa yakijikita kwenye kuondoa amani na utulivu uliopo, na uwepo wa hivyo viashiria vinapelekea sisi kuwa na mashaka ya kushiriki zoezi hili. Kwa hiyo tunaungana hapa kama Watanzania wazalendo na wasanii kuzungumza kwamba tunahitaji amani na tunahitaji kushiriki kikamilifu kwenye zoezi zima la uchaguzi. Kwa hiyo pia tunawashukuru sana wasanii ambao na wao kwa upande wake wameona kwamba uwepo wa amani ya taifa letu unapelekea makundi yote kuishi kwa amani na utulivu na kushiriki shughuli zozote za maendeleo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa vyombo vinavyohusika kuhakikisha kwamba vinahubiri amani na vyama vya siasa pia vinaendelea kuzungumza sera zenye mipango mizuri kwa taifa letu badala ya kutengeneza mazingira ambayo yanatutia shaka sisi watu wenye ulemavu na kupelekea kwamba tunakuwa na mashaka. La tatu, tuna shughuli ambazo tunategemea kuzifanya tukishirikiana na wasanii wa Bongo Movie, Bongo Flava ambayo kesho tulikuwa tuyafanye hapa Dar es Salaam na lingine tutalifanya tarehe 24 pale jijini Dodoma kupitia Karibu Dodoma Festival. Lakini kuna mashaka ya kutokufanyika matembezi haya. Tunasema matembezi kwa sababu yalikuwa ni matembezi na tulikuwa tunakutana Tanganyika Packers tukihubiri amani. Kama mnavyotuona tumevalia hapa t-shirt zenye kuzungumza amani na utulivu wa nchi yetu. Kwa hiyo kukosekana kwa au kuonekana viashiria vya kushindikana kufanyika jambo hili limetufanya tujitokeze hadharani tuseme ukweli kwamba kama halitafanyika kwa namna nyingine yoyote, sisi litatukwaza sana, kwa sababu tunahitaji kuzungumza mambo mazuri ambayo yanazungumzwa na serikali yanayohusu kuleta umoja ndani ya taifa letu. Kwa hiyo na sisi tunasema kwamba tunahitaji kuwepo kwa hilo tamasha hapo kesho, na tunaliomba ikiwezekana, maana tukimuomba Dr. John Pombe Magufuli tutakuwa tunakosea. Sisi tunaomba mamlaka zinazohusika ziweze kuturuhusu sisi tuweze kufanya jambo letu hapo kesho, na pia tuna jambo lingine kama hilo mjini Dodoma tarehe 24 Oktoba. Kwa hali hiyo, mimi natoa wito kwa vyombo vinavyohusika vituache na sisi tuweze kupaza sauti zetu kama wanyonge na tuweze kuzungumza ambayo tumenufaika nayo kwa ushuhuda, kwa ushahidi. Na sisi hatuwezi kuacha mambo haya yakasemwa na wachache au mgombea peke yake ndiye akawa mwelezaji wa haya ambayo ameyafanya, hali sisi wanufaikaji ambao tumenufaika na uongozi wake tukawa kimya. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kama katibu ninaviomba vyombo vinavyohusika au mamlaka zinazohusika ziweze kuruhusu haya masuala ambayo na sheria amani yakaweze kuonekana hadharani kwenye jamii, na sisi kama kundi ambalo tumeguswa tutengeneze hilo jambo, tukawa na uhuru wa kufanya hayo ambayo tumejiwekea, ili mradi hatuvunji sheria, hatuvunji utaratibu ambao umewekwa. Kwa maana hiyo, ninaamini kupitia vyombo vya habari mtatupelekea ujumbe huu na wanaohusika wanaweza katuachia na sisi tukaweza tukafanya jambo hilo pasipokuwa na mashaka ya aina yoyote, kwa sababu tunazungumza amani na kila mgombea ahubiri amani, na kila anayeona taifa hili limekaa kwa utulivu kwa miaka yote hii tuliyokaa nayo ni kwa sababu kila mtu aliyepita katika uongozi alizungumza swala la amani.
Kama alivyosema katibu wangu, kwa kweli kipindi hichi tunakifananisha na kipindi cha mama ambaye ni mjamzito Ambapo siku zinavyozidi kwenda anakaribia kujifungua, na anapokuwa anakaribia kujifungua wakati wa uchungu, manake jamii yote inatakiwa kuiangalia ili aweze kujifungua salama. Ndio kipindi cha uchaguzi kilivyo. Tusipofanya haya ambayo tunayasema, tusipowakumbusha jamii, tusipokumbusha wadau, basi inawezekana tukapata madhara katika uchaguzi huu. Na watu wa kwanza kabisa kuathirika na amani ambayo tunaizungumzia hapa ni watu wenye ulemavu. Mtu mwenye ulemavu hata akiona simba hapo hawezi kukimbia. Ana option moja tu, apambane naye, either afe yeye au huyo simba afe. Inapotokea hata machafuko katika nchi yoyote, watu wa kwanza wanaoathirika ni watu wenye ulemavu, kwa sababu mlemavu asiyeona ukimbiaji wake hawezi kukimbia, anakimbilia wapi? Mtu ambaye hawezi kutembea, mtu mlemavu wa viungo, anapotokea kwamba kuna machafuko anakimbilia wapi? Kama bomu likipigwa hapo, hata jinsi ya kujizuia hajui. Sasa tusiposema haya, wenzetu kuna wengine ambao wananufaika na mvurugano wa amani. Wao wanaweza kufanya chochote, wengine wanaweza kukimbia hata nje ya nchi, wakakimbia kwa miguu yao, wakakimbia kwa magari yao, wakakimbia kwa ndege. Lakini sisi watu wenye ulemavu hatuwezi kufanya hivyo. Watoto hawawezi kujitetea. Kina mama at least wanaweza kujitetea, lakini na wao wapo kwenye hatari kubwa. Sasa hii amani ambayo ndio kipindi cha uchaguzi tunatakiwa tuiangalie kwa sehemu kubwa, kwa sababu inatuathiri watu wengi sana. Watu wenye ulemavu sasa hivi wanafika milioni 9. Sio watu wachache hao. Na wao wana haki ya kuishi, wana haki ya kushiriki uchaguzi, wana haki ya kutoa maamuzi yao. Sasa matamanio ya mtu mmoja au ya kikundi kimoja kisije kikaharibu amani yetu, tukajikuta wote tumeingia kwenye hatari. Mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya walemavu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ninaomba wadau wote, na nawashukuru sana wasanii ambao wameungana na sisi. Wasanii wana watu wengi nyuma, waendelee kuwa mabalozi wa amani. Bila amani hata sanaa yao haiwezi kuwa na thamani katika nchi. Bila amani hata kazi zao haziwezi kuwa na manufaa. Bila amani hatuwezi tukashiriki uchumi. Bila amani hatuwezi tukafanya mambo yetu ya kijamii na nchi ikaendelea. Sasa lazima tupinge mapema kabisa, na sisi tuweke kwenye historia kwamba tulisema amani yetu tunaitaka kuliko kitu kingine chochote. Lakini zaidi ya yote niseme kwamba watu wenye ulemavu, pamoja na hivi viashiria ambavyo vipo, tunayo haki ya kwenda kupiga kura, tunayo haki ya kuchagua na tunayo haki ya kuchaguliwa. Kama wewe ni mgombea, unayo haki ya kuomba kura na kuchaguliwa, na kama wewe ni mpiga kura, una haki ya kwenda kupiga kura tarehe 28. Popote ulipo, una usafiri usio na usafiri, hakikisha unakwenda kupiga kura. Na mazingira yetu yamewekwa vizuri. Nashukuru tume, sisi tukienda hatupangi foleni. Ni swala la kuingia ndani na kupiga kura na kwenda kupumzika. Hayo masuala mengine yote ambayo yataratibiwa na tume yatabaki kuwa ndani ya tume. Kwa hiyo ni washawishi sana wenzangu, popote mlipo Tanzania, mujitokeze kwenda kupiga kura. Lakini niseme jambo la tamasha haya ambayo yanaandaliwa. Ukweli ni kwamba watu wenye ulemavu wanapata nafasi ndogo sana ya kuelezea furaha zao, matamanio yao. Sasa inapotokea kwamba kuna watu wanakwamisha jambo kama hili lenye heri kwetu, lenye heri kwa nchi, kwamba tusihubiri amani kwa wenzetu, tusihubiri amani kwa wananchi wenzetu, wanatukosea sana. Tunawaomba kesho, sisi tulivyokuwa tumejipanga, kuna wengine wametoka mikoa mbalimbali, watu wenye ulemavu kuja kuungana na sisi katika kuhakikisha kwamba tunasema kwa jamii kwamba tunahitaji amani iendelee kuwa jambo la msingi katika Tanzania yetu. Lakini vile vile tuna matamasha kama haya mikoa mingine, kwa mfano Dodoma, kuna Karibu Dodoma. Yote haya tunayafanya katika kuwakumbusha hao wenzetu ambao wana access ya kukimbia, hao wenzetu ambao wana access ya kutembelea magari, kwamba jamani, kuna wengine ambao wapo huku chini, msiwaone tu kama mbwa ambaye mbwa anapita tu hivi ujali kwamba anakuleje, anaishije, anakaa mazingira gani, muwaone kama binadamu. Haya mambo yakiharibika ni sisi ndo tunaanza kuumia. Kwa hiyo nawaomba sana sana matamasha kama haya yawe ni kipaumbele, Na yasizuiliwe na mtu yoyote, kwa sababu tunachokifanya sisi ni heri. Sisi ni mabalozi wa amani, sisi ndio tunaililia hiyo amani. Sasa kama kuna mtu ambaye anakwenda tofauti na hili, huyo ni mtu ambaye hapendi amani, huyo ni mtu ambaye hapendi maendeleo ya amani ya nchi hii.
Kwa majina naitwa Madina Mjata, ni msanii mwigizaji. Mimi ni mama mwenye familia na watoto pamoja na wajukuu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba nilizungumzie kidogo ili tamasha la amani. Tamasha la amani ni tamasha zuri sana ambalo tulikuwa tunataka tuwakumbushe Watanzania kuhusu amani, kwa sababu nchi ikiwa na amani kila kitu kinakwenda sawa. Na amani ikikosekana katika nchi, waathirika wakubwa kama vile waliopita waliotangulia kusema ni walemavu, kina mama, watoto. Kwa kina mama ina maana sisi tunakuwa waathirika wakubwa, kwa sababu mama hawezi akakimbia akamwacha mtoto wake. Mama hawezi akakimbia akiwa ni mjamzito, na mama hawezi akakimbia akiwa labda na mgonjwa au anaiendesha familia. Sasa mimi naomba nikumbushe kama walivyotangulia wenzangu kusema, jamani, ili tamasha tunaomba liendelee, lisikataliwe. Tuendeleze ili tamasha la amani. Amani ni kitu kikubwa sana katika nchi yetu. Amani ni kitu kizito sana katika nchi yetu. Baba wa Taifa alikuwa anaizungumzia amani, na amani sio tuizungumzie tu, amani izungumziwe na ifanyike, itekelezwe. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema kwamba tunaomba ili tamasha la amani liendelee. Kama kuna mtu ambaye amelipinga au kuna taasisi au kuna chochote ambacho kilikuwa kinapinga ili tamasha, tunaomba ili tamasha liendelee. Jamani, amani ni kitu kimoja kizuri sana. Tuchukulieni mfano, mvua imenyesha, mafuriko, walioathirika ni kina mama, kina baba wako kazini, lakini kina mama ndo wanaoendesha familia. Mama anakimbilia amtoe mtoto, mama ni mjamzito, anaangalia atamuokoa nani, ataacha kitu gani. Mimi ninachoomba jamani ni amani. Amani, amani ni kitu kikubwa sana sana sana. Nchi yetu ilikuwa na amani na tunaomba iendelee kuwa na amani. Tunaomba tuendelee kulihubiri hili tamasha la amani. Tamasha la amani litafanyika hapa.